Well, let's go back now to Nyahururu, where President William Ruto is currently attending a church service at the ACK Church in Laikipia. Security has been beefed up at the church, with congregants forced to go through screening before making their way to the venue. Let us cross over and listen in.
Asante sana Mheshimiwa Deputy President, tafadhali tunaweza keti. Your Grace, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit, askofu wetu mpya Samson Mburu Gachathi, viongozi wote, ndugu wa Kristo, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Nyahururu siku ya leo katika sherehe hii ya muhimu ya kumtawaza askofu wetu wa tatu katika diocese hii ya Nyahururu ambayo inajumuisha Laikipia na Nyandarua. Mimi naleta salamu nyingi za heri njema kwa ndugu yetu Meja mstaafu Samson Mburu Gachathi kwa majukumu Mungu amekupatia ili uweze kuongoza diocese hii ambayo tayari iliwekwa msingi na askofu wetu wa kwanza Gaikia na askofu wetu ambaye ameondoka sasa hivi Kavora. Mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba sisi kama viongozi tutashirikiana na wewe. Mahali ambapo unatuhitaji tutakuwa pale. Tunajua bado kuna kazi nyingi. Tunajua ujenzi wa kanisa bado inaendelea. I want to give you my commitment that as a Christian, we are going to work with you, we are going to walk with you mpaka safari ambayo umepatiwa na Mungu ikamilike. Nataka nikukaribishe katika uongozi wa kaunti hii na wa taifa letu la Kenya. Sote ni viongozi na Mungu ametupatia nafasi ya kuongoza wananchi hawa. Nyinyi mkitusaidia upande wa kanisa na dini, na sisi tukifanya sehemu hii ingine ya kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Pongezi Askofu, welcome to ministry, welcome to the leadership of not just this diocese, but of our country, Kenya. Mimi nakuomba wakati unaanza safari hii, umeanza na kutuombea, hasa mimi na naibu wangu. Mimi nataka nikuulize askofu, uendelee kutuombea na uendelee kuombea taifa letu la Kenya. Vile tunawauliza kanisa nzima watuombee kama taifa letu la Kenya, kwa sababu taifa hii ni taifa inayomcha Mungu. Nimeona kwa kirefu kuna watoto wamekuja hapa kukupatia sehemu yao, na mimi nimekusikiza kwa makini ukiongea ruwaza yako ama vision uko nayo kwa kaunti hii ama kwa diocese hii, na umesema utawashughulikia watoto wetu. Mimi nataka nikuhakikishie, as you work to make sure that we mentor our children through Christian teaching, na sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Mwaka uliopita Tuliongeza waalimu wa kufundisha watoto wetu. Mwaka huu tena tutaajiri waalimu wengine 20,000 ili kusaidia kusomesha watoto wetu. Na wale 46,000 tuliwaajiri mwaka uliopita, mwaka huu hawatakuwa interns tena. Sasa tutawafanya permanent and pensionable this year, ndio waweze kutimiza wajibu wao wa kufundisha watoto wetu. Nimeona askofu, katika ruwaza yako umesema utasaidia wakulima wetu, utawasaidia na kuwaunganisha na waegezaji na pia wapate elimu ya sawasawa ya kuendesha kilimo tuweze kuzalisha chakula. Mimi nataka nishukuru wananchi wa Nyandarua, wananchi wa Laikipia. Bidii ya wakulima wetu imetuwezesha taifa letu kwa sasa. Nyinyi watu wa Nyandarua na Laikipia mumezalisha chakula kingi, mumepata chakula ya kutosha nyumbani na hata mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nataka niseme asante sana na niwahakikishie ya kwamba ile program ya fertilizer tulianza pia katika mwaka huu tumeongeza bilioni 10 ya
Well, from that speech from